Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ambayo Mungu ametupa na siku njema ambayo tukaweze kusikia neno lake. Naamini ya kwamba Mungu ni wakati mzuri ambayo umetupatia. Acha tuombe kwa ajili ya neno. Mungu wetu, napenda kulitukuza na kuliinua jina lako masaa kama haya. Asante kwa kuwa umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Asante mfalme wa ajabu kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Na kuhitaji Bwana Yesu ukaweze kunitumia kama chombo ili Mungu wangu nikaweze kupitisha neno kwa watu wako. Nitumie Baba wa mbinguni watu wako kwa wafungue masikio ya ndani na ya nje ili wakaweze kupokea kutoka kwako. Naamini ya kwamba utafanya hivyo na ni kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Yoshua, mlango ni wa kwanza. Nitaanza kuanza kifungu cha kwanza hata kufikia cha 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi Musa akasema, mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa nyinyi, kama nilivyowapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari kubwa upande wa macheo na jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sintakupungukia wala sintakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayowarithisha watu hawa nchi hii niliyowapa baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume na mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo stawi sana. Je, si ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaona ya kwamba baada ya kifo cha Musa, wana wa Israeli walikuwa wapate mtu wa kumuongoza, wa kuwaongoza ili wakaweze kufikia ng'ambo ile ambaye ni Kanaani Mungu alikuwa amewaahidi. Hivyo basi Yoshua akawa amepewa maagizo na Bwana ya kwamba wewe ndio utakayewaongoza watu wa Misri ili kuweza kumiliki Kanaani ambayo ni nchi ambayo alikuwa amewaahidi kuwapa wana wa Israeli. Hivyo basi Yoshua akawa amepewa maagizo yale yatakayomfanikisha kuweza kufika Kanaani, kufikisha watu wa Israeli Kanaani. Na maagizo yenye alikuwa amepewa ni kwamba alikuwa ameambia kwamba akaweze kuwa na moyo wa ushujaa, akaweze kuwa mtu hodari, kuwa na moyo wa ushujaa. Kuwa na moyo wa ushujaa ni kwamba asiweze kuogopa yale yote changamoto zile atakazokumbana nazo. Maana Bwana alikuwa amejua ya kwamba katika safari ya kuongoza wana wa Israeli kunazo changamoto zenye angekutana nazo. Changamoto kama labda kulaumiwa, watu wangemnung'unikia, maana safari labda huenda ikawa na mambo mengi, ikawa na kuwavukisha, kukawa na changamoto nyingi. Hivyo basi kukafanya labda waweze kumlaumu.
Kama vile tunavyosoma wakati ule wana wa Israeli walikuwa wanavukishwa na Musa, walikuwa wameanza kumnung'unikia na kumwambia kwamba kwani makaburi yalikuwa yamekosekana hata kutuleta tuje kufia huku. Ndio maana ukakuta Joshua ameandaliwa ili ajue ya kwamba katika kuwavukisha wana wa Israeli kufika Kanani, changamoto zingelikuwa, lazima zingelikuwa. Kwa hivyo awe na moyo wa ushujaa ili akaweze kufanikiwa katika safari ya kuvukisha wana wa Israeli kufika Kanani. Lingine ni kwamba akaambiwa kwamba akaweze katika verse 5 tunaona kwamba anaambiwa kwamba hapata kuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kupita mbele yake ili kumkwaza iwapo atakuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kuwa hodari kungemfanya ili akaweze kufanikisha malengo haya ya kuweza kuwafikisha wana wa Israeli Kanani. Tunaona kwamba tena katika verse 7 ni kwamba aliambiwa ya kwamba iwapo angefuata maagizo yafuatayo, aliambiwa ya kwamba akaweze kuwa na wakusoma neno kila wakati, aweze kufuata sheria ile aliachiwa na Musa. Sheria ni kwamba alikuwa afuate neno la Mungu ili likaweze kumuongoza hata kuwafikisha katika mji ule wa Kanani. Ni kwamba kama angelikuwa ameenda na maneno yake ama angeenda kinyume na neno, hangeweza kufaulu. Lakini akaambiwa neno la kwanza ni kuwa na moyo wa ushujaa. La pili ni kwamba akaweze kufuata sheria ya Musa ile alikuwa ameagizwa, sheria ambayo ingemuongoza ili kuweza kufanya nini? Kufaulu kufikisha wana wa Israeli Kanani. Na sheria ni kwamba angelikuwa tu ni kufuata tu neno la Mungu ili likaweze kumuongoza kuvukisha wana wa Israeli. La tatu akaambiwa kwamba asiangalie upande, asiangalie kuume wala asiangalie kushoto, bali akaangalie tu kuweza kuwafikisha wana wa Israeli. Hayo yalikuwa ni yale alikuwa ameambiwa, maagizo yale alikuwa amepewa ya kuweza kufikisha wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba katika mlango wa 9 bado Mungu anaendelea kumsisitiza kwamba si ni mimi niliyekuambia kwamba ukaweze kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kitaita wanaambiwa ni kwamba ukaye na ndigi na ngolo ya bwingoni. Ndigi najua kwamba kuwa na nguvu ama kuwa hodari si kuwa ati alikuwa na uwe, yani hodari wa kuwabeba, bali uhodari wa kuwa na nguvu za kiroho ili akaweze kukumbana na yale yote ambaye angekutana na wao na yao. Kwa hivyo alikuwa amepatiwa moyo ya kwamba asiogope wala asifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu ako pamoja na yeye kokote aendako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, na sisi hii leo tukaweze kuwa hodari katika kufanya kazi ya Mungu, tukaweze kuwa hodari mahali umechaguliwa kama kiongozi. Hebu kuwa hodari ili ukaweze kuongoza wale umewekwa mbele yao kuwaongoza wakaweze kufikia ile ahadi Mungu amewawekea. Kama ni kitengo cha wamama, wewe ni mama umewekwa kuweza kuongoza wapendwa, waongoze ili wakaweze kufikia hadi ile Mungu amewawekea. Na ukifuata maagizo yote yale Mungu ameweka, lazima utafikia ahadi ya kuwafikisha watu wa Mungu katika Kanani ile ambayo Mungu amewekea. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu ili tukaweze kupewa moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari kuweza kueneza neno la Mungu na kuweza kufikisha watu wa Mungu mahali Mungu amewapangia baraka zao. Asanteni sana na Mungu awabariki, na tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua kwa ajili ya muda kama huu mzuri ambao umetupa ili tukaweze kupokea kutoka kwako. Asante Baba yangu kwa ajili ya neno lako. Acha Mungu likaendelee kupanda mbegu njema ndani ya mioyo yetu, likaendelee kutufundisha Mungu wetu, likaendelee Baba mbinguni kutuongoza ili Baba yangu yote yale tutakayofanya, acha Mungu tukaweze kuwa na uhodari na tukaweze kuwa na moyo wa ushujaa ili kuweza kufanikisha watu wako baraka zile ambazo umewaandalia. Pokea sifa, maana Mungu wangu naamini ya kwamba utaenda kufanya hivyo, na ni kwa njia ya Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen.